Nampa hongera singomaza yule ambaye alitelekezwa na huyo jangili, akamwacha mtoto wa watu, kamtia mimba, kamdanganya, kamrubuni na vichipsi vya bukujelo, na visoda na vichipsi kuku, nyama choma, kamrubuni mtoto wa watu, kamtia mimba, kamwacha. Alafu huyo singomaza yuko anapambana kwa kutafuta hela kwa mikono yake mwenyewe, bila kuangushwa angushwa na wanaume kama ana ugonjwa wa kifafa. Yaani anapambana mwenyewe, kodi anatafuta mwenyewe, hela ya kusomesha mtoto anatafuta mwenyewe, hela ya kula anatafuta mwenyewe, mpaka hela ya wazazi anatafuta anawapa kwa mikono yake, hela halali. Hongera kabisa wewe singomaza. Sio wale singomaza wengine ambao paka liangushwe ndo lipate hela ya daftari la mtoto, ndo lipate hela ya peni ya mtoto, ndo lipate hela ya kodi, ndo lipate hela ya matumizi ya mavazi ya simu. Yani lenyewe bila kuangushwa na mwanaume halifanyi chochote, linategemea mwili wake. Kila siku limefanya hivi makucha, yani lipuuzi kama likahaba fulani hivi, limekaa kama lishetani, kama lizombi, alieleweki. Yani lenyewe ni kuchakazwa chakazwa tu na kila mwanaume anaanguka nalo lenyewe, yani kwenye mapaga so, kwenye majani so, kwenye maroji so, kwenye choo so, kwenye wapi, yani ovyo ovyo tu linaangushwa angushwa. Alafu linaangushwa hivyo linapeleka hadi ada ya mtoto shuleni, linategemea mtoto aje kuwa mbunge. Wewe, hela ya upumbavu hiyo, hela ya laana, alafu mtoto aje kuwa mbunge, unamlaani mtoto wako, unamharibu. Labda aje kuwa mbunge wa kuongoza fisi, lakini sio watu. Alafu linatoka kabisa na ujasiri mitandaoni, sisi ndo masingomaza tunaopambana. Tunapambana. Unapambana nini? Mkahaba mkubwa wewe, mpaka uvuliwe nguo zako ndo upate hela ya kumsomesha mtoto shule, hela ya kula, ya kulipia kodi, ya kununua simu. Yaani vitu vyako mpaka simu sasa hivi hiyo ambayo umeshika ni utinzi tu. Shevu. Ongea singomaza wewe ambaye unajitafuta wewe kwa mikono yako. Shida inakuja sasa kwenye kuolewa sasa. Ehe. Shida inaanzia hapo. Endelea tu kupambana.